Kutoka Sauti ya Amerika, hii ni Duniani Leo na haya ndiyo yaliyomo. Marekani kuchukua msimamo mkali dhidi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Nchini Tanzania, tembo wavalishwa vifaa maalum vya utambuzi ili kuwanusuru na majangili. Asante kwa kuchagua kutazama Sauti ya Amerika. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameonya nchi za nje kukoma kuingilia masuala ya ndani ya nchi yake, akisema kwamba kufanya hivyo ni makosa na ukosefu wa maadili. Onyo la Museveni linajiri wakati wanasiasa wa upinzani wakiongozwa na mawakili wa mbunge Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kutaka Marekani kusitisha msaada wake wa kijeshi kwa Uganda kwa madai kwamba Uganda haiheshimu haki za kibinadamu na kwamba inatumia silaha inazopewa kuwaua raia wake. Museveni pia amedai kwamba kuna baadhi ya nchi za nje ambazo tayari zinafadhili wapinzani wake kwa kutumia mashirika yasiyo ya kiserikali ili kubadili siasa za nchi hiyo. Museveni pia ameshutumu mashirika ya kutetea haki za kibinadamu akisema yana nia ya kutatiza utawala wake, akieleza kwamba mashirika hayo hayakuwepo wakati alikuwa akipigana na utawala mbovu na sasa yanataka kutatiza utawala wake.
It is important that external players refrain from interfering in the
Ni muhimu kwamba wahusika walioko nje ya nchi kujizuia kuingilia kati masuala ya ndani ya nchi nyingine. Kuingilia kati masuala ya nchi nyingine si sahihi kimsingi na kimaadili, ni makosa, kwa sababu swali la kujiuliza, wana umahiri gani wa kipelelezi kiasi kwamba kulielewa vyema tatizo la nyumbani kwangu kuliko wale watu wanaoishi ndani ya nyumba yangu?
Hotuba ya Museveni inajiri wakati wa bunge Bobi Wine na Francis Zaake wakiwa wanatibiwa nchini Marekani na India baada ya kupigwa vibaya na walinzi wake Museveni SFC. Marekani inatarajiwa kuchukua msimamo mkali dhidi ya mahakama ya kimataifa ya jinai ICC ikitishia kuwawekea majaji wa mahakama hiyo vikwazo endapo wataendelea na uchunguzi wa madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa na Wamarekani nchini Afghanistan. Mshauri wa kiusalama wa Rais Donald Trump John Bolton anatazamiwa kutangaza hayo leo katika hotuba muda mfupi ujao katika mkutano wa kundi la kihafidhina mjini Washington. Kulingana na maelezo ya awali, Bolton anatazamiwa kusema kwamba Marekani itatumia mbinu zote zinazowezekana kuwalinda raia wake na washirika wake ikiwemo Israel dhidi ya kushtakiwa na mahakama ambayo Marekani inasema si halali. Bolton anasema kuwa utawala wa Trump utapambana ikiwa mahakama ya kimataifa itachukua hatua rasmi ya kuanzisha uchunguzi dhidi ya madai ya uhalifu uliofanywa na wanajeshi wa Marekani na wataalamu wake wa ujasusi wakati wa vita vya Afghanistan. Bolton anasema kwamba Marekani haitashirikiana na mahakama ya ICC wala kutoa msaada wowote na kwamba haitajiunga na mahakama hiyo, akiongoza kwamba mahakama ya ICC tayari imeshakufa. Tume ya kusimamia sekta ya nishati nchini Kenya ERC imekataa kutii agizo la mahakama kuu katika jimbo la Bungoma iliyosimamisha kwa muda utekelezaji wa ushuru wa asilimia 16 kwenye bidhaa za mafuta nchini Kenya, huku Wakenya wakilalamikia hali ngumu ya maisha na sasa kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kutia saini kuchelewesha utekelezaji wa ushuru huo kwa muda wa miaka miwili zaidi. Inatarajiwa kwamba Rais Kenyatta ambaye amerejea nchini Kenya kutoka China ataingilia kati swala hilo na kurejesha hali ya afueni. Hubbah Abdi anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta amerejea nchini Kenya kutoka Uchina, Wakenya wakimkodolea macho akitakiwa kuweka sahihi mswada uliopitishwa katika bunge la kitaifa iliyopendekeza kuahirishwa kwa utekelezaji wa nyongeza asilimia 16 ya bidhaa za mafuta. Aidha, anarejea nyumbani akifahamu kuwa Wakenya wameghadhabishwa kutokana na gharama ya juu ya maisha, bidhaa muhimu za chakula zikitarajiwa kupanda kutokana na ushuru wa bei ya mafuta kufika 130 kwa lita. Sekta ya uchukuzi nao umeongeza nauli kutokana na ushuru huo, hatua ambayo imezua hisia kali na malalamiko kutoka kwa wananchi wanaohisi serikali imewanyanyasa na kuwabebesha mzigo wa ushuru licha wao kushiriki zoezi la upigaji kura kwa matumaini ya kupata serikali inayojali maslahi yao.
Viongozi wa upinzani wakimtaka Rais Kenyatta kusimamisha utekelezaji wa nyongeza hiyo. Na sio tu viongozi wa upinzani, ushuru huo pia umekosa kuungwa mkono na baadhi ya wabunge katika chama cha Jubilee, wakisema nyongeza hiyo ina athari kubwa kwa uchumi wa taifa la Kenya.
Of my second term in office.
Februari mwaka huu, katika hotuba yake bungeni, Rais Uhuru Kenyatta alisema Wakenya wana matarajio makubwa kuwa maisha yatakuwa ni yenye nafuu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo hali inarejea kuwa ya tulivu mchana wa leo katika mji wa Beni na makao makuu ya jeshi la Umoja wa Mataifa la MONUSCO baada ya mapigano makali usiku wa kuamkia leo kati ya jeshi la Kongo FARDC na makundi ya waasi wanaoaminika kuwa wa ADF Ngadi pamoja na Mavivi. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kutoka kambi inayosimamiwa na wanajeshi wa Tanzania, Afrika Kusini na Malawi kinaripotiwa kukabiliana na wapiganaji hao kwa muda wa saa kadhaa kabla ya kuwazidi nguvu na kutoroka. Mpiganaji mmoja ameuawa. Hakuna taarifa kuhusu majeruhi. Makundi ya waasi yamekuwa yakitekeleza mauaji ya kila mara katika mji wa Beni kwa muda wa miaka 5 sasa. Wiki iliyopita wanajeshi wawili kutoka Afrika Kusini waliuawa baada ya kambi ya Umoja wa Mataifa kushambuliwa na kundi la waasi wa Allied Democratic Forces ADF. Nchini Tanzania, kazi ya kuwavisha vifaa maalum vya utambuzi tembo wakubwa limeanza ikiwa ni jitihada za kupambana na mauaji ya wanyama hao kwa ajili ya pembe zao. Mfuko wa kusaidia kutunza wanyamapori wa WWF kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania umeanza kazi hiyo, na jumla ya tembo 13 watavishwa vifaa hivyo vitakavyowezesha kujua mienendo yao na hivyo kurahisisha ulinzi wao. Mwanahabari wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Vifaa hivi ambavyo ni vya kisasa vina mfumo wa mawasiliano kwa njia ya satellite na hivyo vina uwezo mkubwa wa kutoa taarifa sahihi. Vinavishwa kwa tembo takriban 13 katika hifadhi ya taifa ya Mikumi ambapo tayari zoezi hilo limekwisha kamilika, na vingine hivi sasa vinavishwa kwa tembo walioko katika pori la akiba la Selous na hasa wale wenye tabia ya kutoka nje ya maeneo ya mipaka ya maeneo yanayohifadhiwa. Katika taarifa ya WWF imeeleza kuwa mara baada ya kazi hii kukamilika, jumla ya tembo 20 watakuwa wamewekewa vifaa hivi na hivyo kurahisisha ufuatiliaji wa makundi ya tembo kwa kutoa taarifa kwa askari wa wanyamapori ambao watakuwa na uwezo wa kujua uelekeo wa tembo na hivyo kuwaepusha hata na uvamizi wa mashamba ya watu, hali itakayopunguza migogoro ya tembo na binadamu. Vitendo vya ujangili kwa tembo vimeathiri pakubwa idadi ya wanyama hawa ambao pori la Selous lilikuwa na idadi kubwa ya watembo hadi kufikia mwaka 2014 lilibaki na tembo 15,000 tu kutoka tembo zaidi ya 90,000 miaka ya nyuma. Mpango huu wa kuwavisha vifaa vya utambuzi tembo ambao ulianza mwishoni mwa mwaka jana umelenga kuwawekea vifaa hivi maalum tembo 60, ikiwa ni tembo mmoja katika kila kundi, lakini pia itahusisha hata wale wanaoishi katika maeneo ya wanyamapori yaliyo chini ya vijiji, yani WMAs, huku taarifa zikieleza kuwa kumekuwepo na mafanikio makubwa tangu kuanza kwa kazi hii. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kutoka Dar es Salaam sasa tujiunge na mwenzangu BMJ Muridhi kukuletea habari zaidi za dunia.
Familia za watu sita waliouawa hivi leo katika shambulizi lililotekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabab katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, zinaendelea kuomboleza. Washambuliaji hao walilenga jengo la serikali ya mtaa. Mashahidi wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba zaidi ya watu 16 walijeruhiwa kwenye shambulio hilo na huenda idadi hiyo ikaongezeka. Haya yanajiri siku chache tu baada ya shambulizi la bomu la kwenye gari kusababisha uharibifu kwenye jengo jingine la serikali mjini humo, licha ya kwamba hakuna aliyedai kuhusika.
Mara kwa mara kundi la Al-Shabaab lililo na uhusiano na kundi la kigaidi la Al-Qaida hutekeleza mashambulizi katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, na sehemu zingine za nchi. Watu waliojihami wameshambulia makao makuu ya shirika la mafuta la serikali mjini Tripoli, Libya. Milio ya risasi ilisikika huku maafisa wa usalama wa serikali wakifika kwenye jengo hilo lililo katikati ya mji wa Tripoli. Shahidi mmoja amesema kwamba mwenyekiti wa shirika hilo Mustafa Sanalla ni kati ya watu walionusurika na kuokolewa kutoka kwa jengo hilo. Waokozi walifika na magari ya kubeba wagonjwa katika sehemu hiyo na kuanza kuwapatia matibabu watu waliojeruhiwa. Polisi nchini Ufaransa wamemkamata mwanaume mmoja anayeshukiwa kuwashambulia na kuwajeruhi watu 7 kwa kutumia kisu mjini Paris jana Jumapili. Wanne kati ya majeruhi hao wako katika hali mahututi. Shambulizi hilo lilitokea karibu na ukumbi wa sinema kaskazini mashariki mwa Paris, na mashahidi wamesema kwamba mtu huyu alikuwa na kisu na kipande cha chuma mkononi. Na matokeo ya awali katika uchaguzi wa bunge nchini Sweden yanaonyesha kwamba chama cha Wademokrat ambao wanataka nchi hiyo iondoke kwenye muungano wa Umoja wa Ulaya na kusitisha uhamiaji kinaelekea kuwa moja ya vyama vitatu vyenye umaarufu mkubwa zaidi nchini humo. Kiongozi wa Wademokrat Jimmie Åkesson alitangaza ushindi wa chama chake katika mkutano uliofanyika jana usiku.
Namkaribisha Sunday Shomari na habari za spoti. Karibu Sande.
Asante sana Kenneth Bwire. Ni kwamba michuano ya tennis ya US Open ilimalizika mwishoni mwa wiki hapa New York na kuzusha migogoro ya aina mbalimbali ikiwemo upendeleo wa kijinsia katika fainali ya wanawake. Lakini pia kwa upande wa wanaume, mchezaji alikuwa akishika nambari 3 duniani Novak Djokovic wa Serbia akichukua ubingwa kwa mara ya tatu baada ya kumshinda Martin Del Potro wa Argentina kwa seti 6-3, 7-6 na 6-3. Huu ukiwa ni ushindi wake 15 dhidi ya Del Potro. Del Potro alirudi katika michuano hiyo na kuingia fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2009. Djokovic sasa yuko nyuma mataji matatu tu ili kuweza kufikia rekodi ya Rafael Nadal ya mataji 17 ya Grand Slam na 6 nyuma ya bingwa Roger Federer aliyekamata mataji 20. Lakini fainali ya wanawake ndio iliyozusha mgogoro ambao bado ni gumzo hadi hii leo, huku historia mpya ikiandikwa katika michuano hiyo baada ya mchezaji chipukizi kabisa wa umri wa miaka 20 tu, huyu ni Naomi Osaka wa Japan, alichukua ubingwa dhidi ya mkongwe Serena Williams akipata ushindi wa seti 6-2 na 6-4 na kuwa Mjapani wa kwanza kuweza kushinda michuano hiyo. Sasa basi, utata uligubika mechi hii baada ya Serena kukasirishwa vikali na kutoa maneno makali dhidi ya refa wa mchezo huo baada ya kuondolewa pointi kwa kuvunja sheria. Hii ikiwa ni baada ya kubainika kwamba alipokea maelezo kutoka kocha wake wakati mechi bado ikiendelea. Serena alitoa maneno makali dhidi ya refa wa mchezo huo Carlos Ramos wa Ureno, akimuita ni mwongo na mwizi kwa kumwibia pointi yake na kuvunja raketi. Lakini baada ya mchezo, kocha wa Serena Patrick Mouratoglou alikiri kufanya kosa hilo, lakini akadai kwamba kosa hilo pia lilifanywa na kocha mwenzake wa Osaka aitwaye Sasha Bajin. Jambo hilo lilipelekea kuweka wingu dhidi ya ushindi wa kihistoria wa mchezaji chipukizi Naomi Osaka wa Japan katika mchezo huo. Na mchezaji huyo wa Japan ameondoka na kitita cha dola za Marekani zipatazo milioni 3.8. Narudi kwako Kenneth Bwire.
Sande, naona kuna hasira viwanjani. Hasira hizi zinatokana na kushindwa ama kuna swala lingine nimesikia ukitaja jinsia kidogo tu?
Ni kwamba Kenneth, hasira hizi zimetokana na kwamba Serena amesema kwamba kumekuwa na tofauti ya kijinsia, ubaguzi wa kijinsia, kwamba pointi zimeondolewa kwa sababu tu yeye amelalamika na ni mwanamke. Na WTA, taasisi ya duniani, imeunga mkono. Kwako Kenneth.
Naona muda umeniacha. Asante sana Sande. Asante mtazamaji kwa muda wako kutazama Duniani Leo kutoka Washington DC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo ya leo, Mimi ni Kenneth Bwire na kutakia usiku mwema.